Aisee, mnanichekesha sana. Kwani mnaponiforce niingie kwenye huo uchawi, una faida gani? Alafu narudia mara nyingine tena, siwezi kujiunga na chama chenu cha uchawi.
Chai kakupa nani? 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 Chai kakupa nani?
Mkuu, vipi mbona kikao kina watu wachache sana?
Kuhusu Mama Suma, taarifa zake ninazo. Nilimtuma sehemu. Hivyo basi alipata ajali kwenye ndege yake. Mpaka sasa hivi ni mgonjwa. Na mkitoka hapa inabidi mkamwangalie.
Na vipi kuhusu Bitabu mkuu? Maana tumuoni kuja kilingeni hapa. Tunataka nyama yetu mkuu. Tunakuomba hilo swala ushughulikie haraka sana mkuu. Hatujala nyama muda mrefu.
Kuhusu Bitabu, hiyo kazi niachie mimi. Nitamfuata popote alipo. Alafu nikishamkamata Bitabu tutamla nyama yeye pamoja na mtoto wake.
Mkuu, siku zote waga kuku akimbizwa asubuhi, anakimbizwa jioni, na huu ndo muda wake wa kumkimbiza, wasije wenzetu wakatuwai.
Mkuu, kuhusu swala Bitabu niachie mimi, maana mimi yule ni shoga yangu. Nikimpata nitamfinya mpaka aipate mkuu.
Kuku ni wa kwangu, siwezi kunishikia manati. Hivyo basi nitamtafuta mimi mwenyewe, nitamleta hapa.
Mkuu, unatambua mimi ni mwaminifu kwako tokea enzi hizo za zamani. Niamini kama unavyoniamini siku zote. Mimi Bitabu niachie, nitamfanya kila ambacho wewe unakifikiria kukifanya. Asante mkuu.
Wewe punguza kelele chako. Ukiendelea kuwa na kelele, ili pembe utakalia.
Samahani mkuu, sikukusudia nikukosee. Lengo ni kunyosha tu kimstari.
Na wewe huo mtungi sio wa kubebea maji. Nimekupa kwa sababu ya kubebea damu.
Ndio mkuu.
Ukiendelea hivyo, hizo shanga zako nitatafuna kama karanga.
Sawa mkuu.
Tunaweza kuimba nyimbo yetu na kuondoka. Wali waliwa. Wali waliwa. Wali wali waliwa. Wali waliwa. Wali waliwa.
Wali.
Tabizuna, hii itakuwa ndo mara ya mwanzo na ya mwisho kukwambia tena. Nimeshakwambia, nadhani hutaki kunielewa. Bibi yangu na babu yangu walikuwa wachawi. Mama yangu na baba yangu walikuwa wachawi. Mimi mwenyewe ni mchawi. Wewe nani unakataa kuwa mchawi?
Alafu mama, kwa nini unapenda kuning'ang'aniza mimi niwe mchawi? Huo uchawi una faida gani? Angalia mama wewe hali yako mpaka sasa hivi hapa. Huo uchawi umekupa faida gani? Umekupa faida gani mama? Mimi nakwambia mama, siwezi kuwa mchawi hata iweje. Yaani mimi naukataa uchawi mazima.
Sasa sitokwambia tena, natakalo kukuta shauri yako. Mimi nakwenda.
Mama.
Yaani kiukweli mimi siwezi kuwa mchawi. Siwezi. Na nitang'ang'ania na msimamo wangu huo huo. Mimi siwezi kuwa mchawi.
Angani anaruka na mabawa ya nuru, anatambua dunia yenye giza kubwa. Wachawi wabaya wanajificha gizani, wakivizia nafsi za watu wasio na hatia.
Cheka kubanani. Cheka kubanani. Cheka kubanani. Cheka kubanani. Cheka kubanani. Bitabu, nimekuita hapa kwa jambo letu lile lile. Hivyo basi hauna budi kutoa kafara, na kafara hiyo utamtoa mwanao kwa sababu amekataa kujiunga na chama chetu. Hivyo basi inabidi umtoe kafara haraka iwezekanavyo. Sawa? Na ukimtoa kafara ataliwa kama makande, asipoliwa kama makande basi ataliwa kwa dona. Sawa?
Sawa mkuu. Naahidi nitaleta nyama.
Vizuri sana. Na kuomba ufanye kwa wakati, usije ukapoteza hata punje moja, kwa sababu ukipoteza punje hata moja nitakufanya kitu kibaya. Sina masiara. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mama Suma.
Naam mkuu.
Usio unafurahia hiki kitu ambacho kinafanyika hapa.
Sawa.
Na zamu yako itafika. Sawa?
Sawa mkuu.
Kuwa makini.
Sawa mkuu.
Na wewe inabidi uwe makini kwa sababu unanijua sinaga masiara hata kidogo. Tunaweza kukaimba na kajimbo chetu kile ili tuweze kwenda. Wali wali waliwa wali waliwa wali waliwa wali.
Afadhali nimekutana na wewe, mtoto ambaye unaipinga kuingia kwenye chama letu la wana. Hivyo basi utaliwa kama kande, kama sio dona.
Aisee, mnanichekesha sana. Kwani mnaponiforce niingie kwenye huo uchawi una faida gani? Alafu narudia mara nyingine tena, siwezi kujiunga na chama chenu cha uchawi kwa sababu hakina faida yoyote. Angalia hali yako uliyokuwa nayo. Yaani haina hata faida yoyote ambayo inawaletea nyie. Hata shilingi hapo nikikuomba hata shilingi 100 hauna. Siwezi kuwa mchawi kamwe. Alafu ukikutana na mimi siku nyingine, huo upumbavu wako sitaki kusikia. Mjinga mmoja wewe. Hem, nipisha kwenye njia yangu hapa.
Mama. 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 Mbona kama uko sawa mama? Una shida gani? Muda wote umekuwa na mawazo.
Hii itakuwa ndo mara ya mwanzo na ya mwisho kukwambia tena.
Hivyo basi utaliwa kama kande, kama sio dona.
Mama. Mama.
Wachawi wabaya wanajificha gizani, Wakivizia nafsi za watu wasio na hatia. Hekalu anaona maono ya uchungu, mikono ya wachawi ikivuta roho njiani, lakini mwanga wake hawezi kuzima.
Pendo, mambo? Poa, mzima. Mzima, sijui wewe.
Fresh.
Vipi, una kazi?
Hapana.
Nimekutia twende kisimani.
Kama ulijua. Subiri singachukua ndoo.
Msubiri, kabla ya kuchukua ndoo kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani?
Mimi kuna jambo linanichanganya kuhusu mama yangu. Mama yangu siku hizi hata simuelewi.
Mamako?
Ndio, amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana.
Shikamoo.
Shikamoo.
Bitabu, mimi niko na kushauri kitu kimoja kuhusu lile swala la kafara.
Be.
Kwani usimtoe mjukuu wako? Maanake mwanao bado anaendelea kuzaa, ila wewe una uwezo tena wa kuzaa kwa sasa hivi.
Eti eh? Udugu, nashukuru kwa mawazo yako. Maana mimi nilisahau kabisa kabisa. Yaani akili zilikuwa zipo kabisa. Udugu, nakukubali. Yaani ushauri wako mzuri kabisa. Nitalifanyia kazi hilo swala ndugu yangu.
Nashukuru kama umenisikiza ushauri wangu.
Lea mjukuu wangu. Hapo hapo kisimani ulipo. Hichi kitu nataka kikukute.
Bibi yako pamoja na mama mdolo unakuja, uliwaelewa kweli?
Hii imekuwa ni ngeni kwangu. Sio kawaida ya bibi kabisa.
Maajabu. Mimi sijamzoea mama yangu. Eti nimsalimia asiniitikie? Sio kweli. Au kuna kosa lolote ambalo umemkosea bibi yako?
Toka asubuhi nimeamka sijaonana na bibi. Lakini nashangaa mimi namsalimia apokee.
Lakini mbona kama ulikuwa na wasiwasi sana?
Hamna kitu.
Achana na hayo. Ulikuwa unaniambia kuhusu mama yako. Lakini baada ya kuja wale ukaamua kukatisha. Naomba uweze kuniambia.
Mimi kuhusu swala la mama ukisema hivyo, yani inanichanganya sana. Mamangu siku hizi simuelewi kabisa.
Sasa mtu wa mawazo. Yaani leo bwana, unataka kunichekesha. Mtu wa mawazo wakati yule ni mtu mzima. Eh? Anafikiria majukumu ya nyumbani, akufikiria wewe hapo. Lazima uwe na mawazo. Kondo hicho kinakaa ni muda wote kinakupa stress wewe.
Mawazo sana kikitu.
Sawa bwana. Mimi jazilizie turudi hapa. Lea. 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 Nini wewe? Acha masiara basi. Lea. Lea.
Mikono ya wachawi ikivuta roho njiani, lakini mwanga wake hawezi kuzimwa.
Zawadi, umejuaje kama nipo njiani narudi? Na nani aliyekupa taarifa hizi?
Msaada, naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Nisaidie. Naomba nisaidie. Nisaidie. Naomba nisaidie. Naomba msaada. Nisaidie.
Yo ho, all hands, hoist the colors high.
We Pendo, vipi? Mbona unakimbia? Alafu mwenzako kaja huko kwenu muende kisimani. Mbona wewe unakimbizana huku?
Malea mwanao kule.
Kafanya nini?
Kapatwa na matatizo.
Matatizo gani hayo? Mbona unanitisha?
Tulikuwa tunachota maji, lakini ghafla akadondoka, sijui amepatwa na nini.
Twende.
Zawadi. Wow. Wai mdogo wangu basi na wewe. Zawadi mdogo wangu. Nimekumisi mdogo wangu. Alafu si unajua ilivyo kitambo sana. Ehe, na mama yuko wapi?
Kaka, ni story ndefu sana, tukaondoke. Njoo kwanza.
Zawadi. Nilipokuuliza mama yuko wapi, umeniambia historia ndefu sana. Ni historia gani ambayo umeshindwa kuniambia pale?
Kaka, tukaondoke. Ni muda mrefu sana. Hali ya kuwa ulikuwa unajua mama anaumwa. Nilikosa hata pesa ya dawa. Nilikosa kumhudumia mama. Alikuwa unajua mashamba yote tuliuza. Hakuna chochote nyumbani. Mama alizidiwa sana. Nikakosa pesa kumpeleka hospitali. Na taarifa iliyokuwepo, mama amefariki kaka.
Uwe Zawadi. Zawadi. Unataka uniambie mamangu mimi ndo amefariki?
Pole kaka.
Zawadi, kwa nini mama ameondoka? Hata bora hata angesubiria hata aje anione mwanae kwa mara ya mwisho.
Pole.
Mama, kwa nini umeondoka?
Nyamaza kaka, umeniumiza.
Mama, bora hata ungesubiri unione mara ya mwisho mwanao.
Basi, basi.
Kwa nini umeondoka mamangu?
Basi kaka.
Kumbe dunia ni kubwa, minaiona ndogo, maana yanielemea na umri wangu ni mdogo. Kuna muda nakata tamaa, najuta kuzaliwa kwenye hii dunia. Muda na kufuru Mungu, mbona sijathaminiwa hii dunia. Maisha kwangu yamekuwa fumbo, natamani kujiua. Kwangu yanichapa fimbo, ndo imeanza kunikuza. Naona jua yanichoma choma, mwanga sioni, naona upofu, nuru imenipotea, nuru imenipotea. Dunia duara ndo nazunguka, na kwa mateso haya yani.